Jana amesema masala ya kwenda dukani kanunua kitu cha shilingi 7,000 ukatoa shilingi 10,000, maanake pana shilingi ngapi zako pale? 3,000 urudishiwe. Mwenye duka asema sina chenchi. Je, ukiondoka kumwambia nitakuja chukua baadaye, pataingia hapo riba nasia, riba ya muda? Akasema kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kuuchukulia muamala huu kwamba ni miamala miwili kwa pamoja, kwamba ni kununua kile kitu cha shilingi 7,000 kwa shilingi 7,000 alafu na kuchenchiwa shilingi 3,000. Tumetoa 10, kitu ni shilingi 7,000, atakiwa upewe 3. Sasa muamala wa kwanza umenunua kitu cha 7,000, wa pili umechenchiwa shilingi 3,000. Kwamba penapo na mtazamo huu itakuwa haifai kuachana kama hujapewa zile 3,000, kwa sababu katika sarfu kuchenchi pesa takiwa muachane mkiwa kila mtu keshashika chake, lakini kama kimoja hakijakabidhiwa basi hiyo itakuwa ni riba. Wenzangu mnaochenchi pesa 11 huko mlijue hilo. Kama mtu akikuletea hela ataka hela ya Kenya, unachukua Tanzania unampa hela ya Kenya. Akija ataka dola, unachukua hela zake unampa dola. Huo ndio utaratibu wa kisheria. Kwa sasa tukitazama mtazamo huu wa kwanza hapa, itakuwa hamwezi kuachana bila kukabidhiwa ile 3,000 yako. Lakini tukienda na mtazamo wa pili ni kujaalia kwamba umenunua kitu cha 7,000 halafu una 3,000 zako kule ulikuwa upewe, lakini kwa sababu yule ambaye alikuwa akupe 3,000 hana, basi umemwekea amana shilingi 3,000, kama ulimwekea nishikie hela zangu nitakuja kuchukua. Kwa hivyo kumwambia basi nipe tu hicho kitu cha 7,000, cheki nitakuja kuchukua baadaye, itakuwa ile shilingi 3,000 umemwekea amana, kama ambaye umemwachia akushikie. Huo ni mtazamo wa pili. Kijana wa pili tena akatoa mfano, yani kiasi, ikatumika kiasi hapo, kiasi cha kwamba mtu ambaye anatakiwa atoe zaka ya wanyama wale ngamia, ikifikia kwamba hana kile anachotakiwa atoe, ana cha juu yake au cha chini yake. Akiwa ana cha juu yake atatoa hicho. Kwa mfano, yeye atakiwa atoe hika, lakini hana hika, ana jadha. Aambiwa amtoe yule jadha, alafu wale wapokea zaka wamrudishie dirham ngapi? 20, sio dinari 20 au dirham dinari, ndio soma hapo, dinari 20 arudishiwe, elewa eh? Au kama hana cha juu ana cha chini yake, atakiwa atoe hika, lakini yeye ana twaje binti makhabi, sawa eh? Amtoe binti makhabi aongeze na dinari 20, ni dirhamu 20 au dinari, dirhamu 20 ile ya kupewa dirhamu 20, lakini pia atoe dirhamu 20. Kwa sasa huyu atoa ngamia apewa, arudishiwa hela, kwa sababu alichotoa kina thamani kubwa kuliko alichotakiwa atoe. Sawa na huyu anunua cha shilingi 7,000 atoa cha shilingi 10,000. Kwa hiyo alitakiwa akishatoa cha shilingi 10,000 ana 3,000 zake kule apewe.
Lakini mwenyewe kaamua aziache pale amana. Sasa kijana wa pili alipokuja akasema, hii ya pili hii ina nguvu. Kwa sababu gani ina nguvu? Sababu pale akikwambia sina chenchi, na wewe ukamwambia nitachukua baadaye, nipe tu kitu nitachukua baadaye hiyo chenchi yangu, ile ni sigha. Kwa ile nitachukua baadaye ndio umemwekea amana hivyo, lakini ile sarfu na bei ile haina nguvu kwa sababu hakuna sigha. Hukusema kwamba niuzie kiatu cha shilingi 7,000 unichenchie 3,000, hukusema hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Na miamala yote hii inakwenda kwa matamko. Umeona, nifafanue kidogo hili, nafikiri itakuwa nimeeleweka vizuri eh? Kama nimeeleweka vizuri, kwa hiyo tusiwe na shaka jamani. Ukienda zako dukani, mwenye duka akwambia bwana, mimi hela chenchi sina, mpe shilingi 10,000 yako, mwambie hiyo 3,000 nitakuja chukua baadaye. Itakuwa wewe umemwekea amana shilingi 3,000, na hili lina nguvu kuliko kusema umechenchi ukanunua. Hukumwambia nchenchie 3,000 niuzie kwa shilingi 7,000, hukusema hivyo. Na miamala inakwenda kwa sia hizi ndio inshaji muamalati. Amma baadu, ambalo nilikusudia kulisema ni mchango wetu wa